Kabla tujaendelea na kipindi chetu, basi tuangalie kama bado huja subscribe, yani kama ni mara yako ya kwanza kuangalia katika channel hii, basi bonyeza kikengele, alama hiyo ya kikengele upande wako wa kulia, bonyeza hiyo alama nyekundu, itakujia alama ya kengele, bonyeza tena hapo kwa juu, basi utakuwa wewe wa kwanza katika kupokea mafundisho yetu ya afya. Leo tuangalie tiba, hasa tiba mbadala au tiba za asili ambayo wewe mwenyewe unaweza kujitibia ikiwa una tatizo la kupungukiwa kwa damu. Spinach, kula spinach kwa wingi. Spinach kwa sababu ni nzuri sana, ile ukijani wake una vitamini vingi ama una madini ya chuma kwa wingi ambayo yanaweza kusaidia katika kuongeza damu mwilini. Lakini pia kula beetroot. Beetroot hii ni chanzo kikubwa sana cha madini ya chuma. Wekundu wake ule uliokolea huashiria wingi wa madini ya chuma, japokuwa ladha yake sio kivile mdomo, lakini wewe basi kunywa, fanya kama juisi au yapike basi ule kama matunda, basi hii itakusaidia kula kama dawa, tafuna au chemsha, au unaweza kufanya juisi. Lakini basi kula machungwa ya kutosha, na hakikisha pia unaweza pia ukafanya juisi yako ya machungwa fresh tu. Na pia apple, kula matunda ya apple, ile rojo ya matunda ya apple unashauriwa kutumia sana sana na watoto hasa wanaoanza kula baada ya ile miezi 6 ya kunyonyesha bila kumpa mtoto chakula. Manake sasa chakula kile cha kwanza unaweza kukaosha matunda yako ya apple vizuri, unayasaga au unayaponda, unayachemsha kwanza, unachemsha vizuri, alafu unayaponda, unasaga, kwa hiyo unaweza ukampa mtoto pia kama chakula chake cha mwanzo. Asante sana kwa kunisikiliza, nikutakie kila la heri, share, like, comment. Asante sana, bye bye.